Usisahau kusubscribe.
Leo kwa mara nyingine tena nataka tuzungumze kidogo masuala ya mapenzi. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yanatesa dunia, mapenzi yanarani dunia. Kuna watu wengi sana wanajiuliza maswali kwamba tufanye nini ili tuweze kumtosheleza mwanamke kitandani. Hilo limebaki kuwa ni swali kwa sababu vilio vimekuwa ni vingi miongoni mwa wanawake wakidai kwamba wanashindwa kufika kileleni. Lakini vile vile pale ambapo inaonesha wanawake wengi wanaamua kuchepuka, kutafuta mabwana wengine, na huku shutuma zikitolewa mara kadhaa kwamba mara ni kibamia, mara unashindwa kunifikisha kileleni na masuala kama hayo. Sasa nataka nikueleze dondoo kidogo zinazohusiana na utundu kitandani. Utundu ambao unaweza ukaufanya ukakusaidia wewe kumfikisha mwanamke wako katika kilele cha furaha, kilele cha raha za mapenzi na mahaba. Cha kwanza kiukweli tu niwaambie ukweli, ni wachane kabisa wanaume, ni kwamba mwanamke hatoshelezwi kwa nguvu pekee za mwanaume. Mwanamke huanza kujitosheleza yeye mwenyewe kisaikolojia. Namaanisha nini? Mwanamke ni kiumbe wa ajabu sana. Huwezi kumfanya akafurahi kama moyo wake haujafurahi kuwa na wewe. Wanawake wanapenda pia. Na kupenda kwao ndiko ambako watu huita utii. Mwanamke akikupenda hata ukimtekenya sikio basi ataona una mahaba na huba ya hali ya juu. Lakini mwanamke akiwa moyo wake haujakuridhia vizuri, kile utakachokifanya ataona unamsumbua tu. Umpe fedha atazijae gunia wala haziwezi kusaidia chochote. Lakini umwandae hata masaa 7 kitandani, atasema tu kwamba huyu mtu apande ashuke aniache mimi. Lakini mwanamke huyo ukimfanyia chochote unachofikiri ni kikubwa sana, pia hata hisi raha sana, kwa sababu mapenzi hayasababishwi na mwanaume pekee, bali mapenzi husababishwa pia na hisia zake mwenyewe. Mwanamke ikiwa anakupenda kutoka moyoni, hisia zake zinakuwa ziko juu sana. Huwa hisia zinapanda juu na kila utakachokifanya basi kinaitika. Kila sehemu ya mwili wake hujihisi kuwa zimepanda, nyege ziko juu kutokana na jinsi anavyohisi ukiwa naye. Kwa wataalamu wa mapenzi wanafahamu kwamba kuna baadhi ya wanawake ukikutana naye, ile kumkumbatia tu unahisi amekufa kabisa kwenye mkumbatio wako. Ndani ya kifua chako anakuwa amekwisha kabisa. Ukishusha mkono kule chini unakuta kumeloa dakika 0, huku wala hujatumia nguvu kubwa. Lakini ukiongea naye ana kwa ana, mara nyingi unajikuta ana aibu nyingi, na ukiongea mambo ya mapenzi basi huwa anacheka cheka sana. Huyo mara nyingi anakuwa ana hisia za hali ya juu kiasi kwamba hata kabla ya kumshika mwili wake unaweza ukakuta chini kumeloa, kwa sababu ana hisia za hali ya juu na wewe. Sasa huyo mwanamke huwezi kutumia nguvu kubwa sana ya kumtosheleza kitandani, kwa sababu kiufupi ni kwamba mwili wake uko tayari kwa ajili yako, hisia zake ziko tayari kwa ajili yako. Sasa ikiwa ndivyo, ikiwa mwanamke anakukubali, ikiwa mwanamke anakupenda, kuna siku ambayo hisia zinaweza zikawa mbali kwa sababu labda ya uchovu na mambo mengine, basi kuna sehemu kadhaa inatakiwa uzishughulikie kisawasawa, ndizo ninazotaka nizitaje kwa haraka kidogo. Wanawake hutofautiana hisia zao kwamba zimelala wapi. Wengine wakigusa sikio ni tabu tupu, yaani ukienda kuingiza ulimi kwenye sikio lake basi ataruka na utasikia akihema, huku chini kukicheza cheza na maji kimsingi yakiendelea kujaa katika shimo la starehe kule chini. Mwingine yeye ukimgusa shingo ndo unammaliza kabisa. Ukimbusu shingoni ukapitisha ulimi kwenye shingo yake basi unammaliza kabisa, chini kuna loa kabisa. Lakini mwingine za kwake ziko kwenye lipsi. Bwana, kuna mabingwa ambao wanajua kuchezea lipsi, kuchezea ulimi, bwana, ziko katika mdomo wake. Basi ukigusanisha mdomo wako na wake, hisia zake zinapanda na anakuisha kabisa. Lakini wengine hisia zao ziko kifuani. Mwingine ziwa lake ukilinyonya kisawasawa kitaalamu kabisa, ukachezea pale juu, ukahama kutoka ziwa la kushoto kwenda la kulia, kulia kushoto, huku Ukiwa moja liko mdomoni, kidole ama vidole vinagusa chuchu ya ziwa lingine, hapo utamweka katika hali ya kulainika kabisa. Sasa kuna wengine ambao hisia zao ziko katika ziwa moja tu, nakuta labda la kushoto ndo nyege zake zipo, ukipagusa unagusa password, mtoto anasikia tu akihema. Na ukimgusa sehemu ambayo kimsingi anatakiwa aguswe, utamwona tu jinsi atakavyokuwa anaruka kwa hisia kuwa juu. Lakini mwingine za kwake ziko ziwa la kulia. Jinsi ya kulichezea ni wewe uwe fundi zaidi. Mwingine anajisikia vizuri zaidi ukiyabinya kwa mikono, lakini mwingine lile joto la ulimi na mate ndilo linammaliza kabisa. Lakini mwingine hisia zake ziko chini kidogo kwenye kitovu. Ukigusa kitovu umemmaliza kabisa. Lakini wengine ni kwenye mapaja, ukiyapapasa mapaja yake, ukatembeza ulimi wako juu ya mapaja yake, kimsingi mtoto analegea kabisa, kiuno chote kinakwisha, na unaanza kuona akijaribu kukata kiuno na kutamani hata umtie kidole. Lakini wengine ziko kwenye shimo lenyewe, kwenye shimo la raha. Sasa shimo lina sehemu nyingi, lakini kuna kiarage kiko pale juu. Mtu mwingine ukimgusa kiarage kile ataruka na utasikia lazima atatoa kelele fulani. Atapiga kelele fulani kwa sababu raha ya mwanamke ikimfika mahali pake hawezi kujizuia hata kidogo. Lazima kimsingi atatoa makelele na miguno fulani. Sasa ni wewe kazi kwako kuchezea eneo lile, kama ni msafi vya kutosha na kama unajiamini vya kutosha, kama chini kuko sawasawa, basi unaweza kutembea na ulimi wako katika maeneo yale, lakini sio unatembea kama dekio. Huwa sio sehemu yote unatembea na ulimi, bali unachezea kile kiarage cha juu, kile kinyama cha juu, ndicho kikipiga kwa ulimi kisawasawa, majibu utayapata, chini kutaloa, makelele utasikia na atakuita majina yote. Lakini mwingine yeye ukimgusa makalio, wengine miguuni kule chini, basi ni wewe ujue password zake ziko wapi. Uwe mtaalamu na ujue ni wapi pa kushika. Sasa inabidi kabla ya kumjua mwanamke wako hisia zake ziko wapi, basi upite kote huko kitaalamu, kwa ulimi, kwa mikono, kwa mwili mzima, kwa kifua. Utembee kama bata anavyotembea kwenye maji ikibidi, ili mradi uweze kujua hisia zake ziko wapi. Hana haja ya kukwambia, ukigusa tu sehemu yenyewe utasikia makelele na utaona anashindwa kujizuia. Sasa hapo ndipo mshikilie hapo hapo, ndipo aweze kupata password za kuachiliwa kule chini kabla ya kutia dudu. Lakini baada ya hapo huwa mwisho wa siku utamu wa show ni mashine izame ndani. Baada ya kujua umemwandaa vya kutosha, chini kumelegea vya kutosha, mwili umelegea vya kutosha, basi mtoto raha yake fimbo, mchape kisawasawa, piga dudu kisawasawa. Usimhurumie ukadhani kwamba anahitaji kuhurumiwa, anahitaji ashughulikiwe kisawasawa. Makelele yamtoke, kijasho kitoke, afumbe macho, ageuke kule na kule, ataje majina yote, amkumbuke mama yake, amtaje hata aliyemuumba. Jinsi utakavyokuwa unasugua mashine. Kuna wataalamu wa kusugua mashine, wataalamu wanaijua. Ni pembeni pembeni, chini juu, pembeni pembeni, chini juu, kati. Unakwenda kina kirefu, unacheza inaenda mpaka kule chini, kuna gololi utazigusa kule chini kabisa, utasikia tu akibweka yeye mwenyewe, ujue amegusa katika eneo linaitwa G-spot. Ni wewe na utaalamu wako. Hakikisha mpaka vimaji vinamtoka, hakikisha mpaka anakung'ang'ania, ndipo mtoto amefika kileleni. Lakini ukae tu ujue, asipokuwa tayari na mapenzi na wewe, asipokuwa anakupenda ile kisawasawa, asipokuwa na hisia na wewe, vyote hivyo haviwezi kufanikiwa. Mwanamke hujiandaa mwenyewe kuanzia kisaikolojia, kwa sababu kimsingi ni lazima kwanza akupende ndipo hisia zake ziwe juu. Mwanamke kama hakupendi, huwezi kumfanya akupende. Msihonge pesa nyingi mkadhani mtapendwa, atakuwa kwako kwa sababu anakula hela zako tu. Usitumie muda mwingi kumbembeleza na kumdekeza ukadhani ndipo atakupenda. Ukweli ni kwamba mwanamke huwezi kumfanya akakupenda kama hakupendi, nafsi yake haijakupenda tu.
Usisahau kusubscribe.